Zaidi ya habari.
Mwaka mwingine umeanza na watoto wamerejea mashuleni kuendelea na masomo yao. Ni dhahiri kuwa kama mzazi ulikamilisha majukumu yako kwa mwanao wakati wa likizo, kwanza kwa kuwa na muda wa kutosha naye na pia kwa kumwandalia mahitaji yake ya muhimu kwa ajili ya kurejea shule. Hebu tuangazie mambo muhimu ambayo mzazi unapaswa kuendelea kufanya kwa ajili ya mtoto wako akiwa shuleni. Kwanza, endelea kuwa na uhusiano wa karibu na mtoto wako. Ikiwa mwanao anasoma shule ya bweni, jitahidi kutembelea mara kwa mara kulingana na taratibu za shule, kuzungumza naye na kujali hali yake. Kama anasoma shule ya kutwa, hakikisha unashiriki naye chakula cha jioni na unapata muda wa kutosha kwa kumuuliza kuhusu siku yake, masomo yake na hata kumsaidia na kazi za nyumbani alizopewa shuleni. Katika mazungumzo yenu, mweleze mtoto wako jinsi unavyomwamini, jitihada zake katika masomo na kwa namna gani anapaswa kuendeleza juhudi zake ili afanye vizuri zaidi. Hii itamjengea kujiamini na uthubutu katika masomo yake. Pia mwelezee kuwa anapaswa kuchagua marafiki sahihi wanaopenda masomo na ajitahidi kuzingatia ratiba yake ya kila siku shuleni na nyumbani. Kama mtoto wako anasoma shule ya kutwa, basi mzazi una jukumu la kujenga mazingira yanayomhamasisha kujifunza akiwa nyumbani. Unaweza kufanya hivyo kwa kuhakikisha ana sehemu inayofaa ya kusomea, vifaa vya kujifunzia, huku ukifuatilia kazi zake za nyumbani ili kuhakikisha anaelewa kile anachofundishwa shuleni. Pia hakikisha unaendelea kuwa na mahusiano mazuri na walimu wa mtoto wako ili uweze kufahamu maendeleo yake shuleni, kwani wao ndio hutumia muda mwingi zaidi naye kuliko wewe. Usiache kuendelea kumtimizia mwanao mahitaji muhimu katika safari yake ya elimu. Kama anasoma shule ya kutwa, unapaswa kumpa nauli na pesa ya kununulia chakula au kumfungashia chakula cha kila siku, kumnunulia vitabu, mavazi ya michezo, kumlipia masomo ya ziada kama atahitaji ili afanye vizuri zaidi. Ni vizuri pia kujenga malengo na kupanga mikakati ya elimu na mtoto wako. Je, angependa kutimiza lengo gani katika masomo yake ndani ya mwaka? Je, kuna somo ambalo linamsumbua na angependa kuliongezea jitihada? Watafiti wanaamini kuwa watoto wengi ambao wamejipangia malengo huwa na motisha kubwa zaidi kutimiza malengo hayo. Hivyo, unaweza kumuuliza maswali haya kisha mkapanga mikakati inayofaa ili mtoto aweze kufikia malengo yake pia. Mnaweza mkawa na malengo ya pamoja, mfano akipata alama fulani katika masomo yake, basi utampatia kitu fulani au mtafanya jambo fulani pamoja. Hii itawahamasisha kuweka juhudi zaidi. Kama mwandishi mahiri Tony Robbins alivyosema, kuweka malengo ni hatua ya kwanza katika kugeuza kisichoonekana kwa kinachoonekana. Makala hii imeletwa kwako na mimi Rausa Swedi, na hii ni nPoint. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kwa karibu nasi.